Wa mwaka huu tuwe na vijana 300,000 wakiwemo wa Mathira watakao wanafanya kazi katika mpango ya housing. Vijana mmenisikia? Vijana hapa mmenisikia? Ya pili, tumekubaliana kupanga ajira ya hawa vijana, tumebadilisha sheria ya CDF. Na mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF ambayo sasa huyu mjumbe wenu atajenga ICT hub katika kila ward hapa Mathira. Na hiyo ward, hiyo ICT hub tumekubaliana na nchi ya Marekani, nchi ya Ujerumani, nchi ya Ufaransa, nchi ya Uingereza, na tumekubaliana hawa vijana wetu watafanya ile kazi inaitwa digital jobs ama jobs online. Watakuwa wanafanya hapa Mathira, wanafanya kampuni iko Marekani ama Uingereza ama kule Ujerumani, lakini wanalipwa pesa ya madola hapa nyumbani. Nyinyi vijana wa hapa Mathira mtashindwa na kompyuta kufinya kompyuta peke yake, eh? Wewe Mheshimiwa Wamumbi, miezi 4 ICT hub iwe imekuwa tayari. Mimi nitaweka kompyuta 200 300. Mimi nitaweka internet. Niko na waalimu tayari, nimewafundisha vile watafundisha hawa jamaa. Hawa jamaa wanahitaji tu mwezi moja kujifunza vile ya kufanya kazi online. Alafu baada ya hiyo wanaweka pesa kwa mfuko, Kenya inasonga mbele. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Vile vile tumesema tunataka vijana ambao tutawapatia kazi nje ya Kenya. Juzi tulitangaza wale nurses ama clinical officers 2,500 wa kwenda Saudia, kwa sababu tuko na nafasi nusu milioni ya export ya labor ya vijana wetu waende wafanye kazi ng'ambo, watuletee pesa tujenge taifa letu. Mimi nataka niulize nyinyi vijana wa hapa Mathira, tukipanga kazi mpate kazi kule Marekani, mtashindwa kwenda kufanya hiyo kazi? Nimesikia mtu ya opposition anasema ati mbona rais anapanga ati vijana waende wafanye kazi nje. Sasa mi nataka niulize, si tulikubaliana kazi ni kazi? Wewe ukipata kazi hapa Mathira si utafanya? Ukipata Nyeri town si utafanya? Na Nairobi ukipata si utafanya? Na London ikipatikana si utafanya? Na kule Berlin ikipatikana si utafanya? Sasa huyu mtu anasema ati hataki vijana waende ng'ambo, ati anataka wakaekae ndio wakipanga maandamano waende kwa maandamano. Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Nyeri, yaani wewe uache kazi ya kwenda nje ya Kenya uende maandamano? Si hata kichwa yako itakuwa imeharibika ama namna gani? Jameni, mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hawa wabunge. Na mimi naambia hawa wabunge sasa, sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe Wamumbi, ukienda kung'ethia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitishe asubuhi na mapema na awache maswali mingi, ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi, nione. Very good. Bas, sikia wewe Wamumbi, wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, si ndio? The voice of the people is the voice of God. Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ile kazi yote ambayo mlitupatia sisi tunafanya na bidii. Hata ile mambo ilikuwa imetusumbua ya uchumi, sisi tumejifunza kutoka muungwana anatoka hapa Nyeri, anaitwa Mwai Kibaki. Yeye ndiye alituambia nchi haijengwi na madeni, nchi inajengwa na kodi. Hivyo ndio Kibaki alituambia. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuende Kenya yetu ipigwe mnada? Tumeelewana? Neguo kabisa. Nethuraiguithania. Tumeelewana kabisa? Bas, mimi niko hapa na muungwana anaitwa Riggy G, si ndio? Na mimi nashukuru sana mmenipatia huyu muungwana anisaidie kusukuma gurudumu ya